Novena ya huruma ya Mungu siku ya tatu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Maneno ya Bwana wetu. Leo niletee roho za watu wenye uaminifu na uchaji wa Mungu, na uwazamishe katika bahari kuu ya huruma yangu. Roho za watu hawa ndizo zilizonifariji katika njia ya msalaba. Wao ndio waliokuwa tone lile la faraja nilipokuwa katikati ya bahari ya uchungu na mateso. Tuwaombee watu wote waaminifu na wenye ibada ambao walimtuliza Yesu katika mateso yake.
Ee Yesu mpole na mwenye huruma sana, wewe huchota neema kwa wingi kutoka katika hazina yako na kuzigawa kwa ukarimu kwa kila mmoja wetu na kwa watu wote. Tunakuomba utupokee katika makao ya moyo wako mpole na wenye huruma nyingi, na usituache tutoroke humo kamwe. Tunakuomba neema hii kwa ajili ya mapendo ya ajabu yawakayo moyoni mwako kwa Baba yako wa mbinguni. Amina.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Baba wa milele, elekeza macho yako yenye huruma kwa watu wale walio waaminifu, kama vile kwenye hazina na urithi wa mwanao, kwa ajili ya mateso yake ya kuhuzunisha. Uwajalie baraka zako na ulinzi wako daima. Kwa njia hii waweze kuimarika katika upendo, na wala wasije wakapoteza hazina bora ya imani tashi takatifu, bali pamoja na majeshi yote ya malaika na watakatifu waweze kuisifu na kuitukuza huruma yako isiyo na mwisho kwa milele yote. Amina.